Siku ya leo nataka kuongea mambo machache sana, na mambo yangu, mimi ni mwanasiasa, mimi sio pastor. Ukitaka injili, enda kwa Ng'ang'a, enda kwa Ezekiel na uende kwa wengine na Joana. Wamama waende kwa Joana wafanyie masaji ya matiti na Margaret Wanjiru. So mimi nataka niseme hivi waziwazi, mimi kama Nuru Okanga, tushatangaza na kila mtu anajua mimi ni timu Ali Hassan Joho, na kuna siasa inaendelea, siasa duni ya kusema ya kwamba ati Ali Hassan Joho ni Mwarabu, sijui arudi kwao. Enda Eastleigh 90% na watu Oria ndio wameshika hii nchi Eastleigh. Eastleigh tukienda saa hii Eastleigh, na hakuna mtu ako na pesa Eastleigh kama Oria.
Hata Nasra hapo.
Hata Nazra tu hapo wamenunua yote. Kwani walio wanakuanga wapi saa zile Maoria wananunua hapa?
Doni verse 8 ni yao.
Doni verse hapa ni Oria tupu.
Enda Tasia Baraka State.
Hapa Tasia fedha ni Oria. So mimi nataka niambie mandugu zangu wa Jacaranda, tuache kupiga siasa ya ukabila ati Ali Hassan Joho arudi kwao. Ali Hassan Joho ni Mkenya, amezaliwa hapa Kenya, hajanunua uraia wa Kenya. Hii mambo tunaweka kwa social media ati Ali Hassan Joho atuambie baba yake ni nani, mama yake ni nani, na wewe mama yake akitokea kwa media aseme wewe si Mjaluo, utafanya nini? Tupige siasa ya kuweka nchi yetu pamoja. Muislamu pia ako na haki ya kumiliki chama ama ya kusimama president katika nchi yetu ya Kenya. Hata baba ndio unaonanga Raila Odinga ako na siku ya kukalisha Waislamu kuwazungumzia mambo yake. So tukianza hii maneno ya kusema ati kwa sababu Hassan Joho ni Muislamu tunaanza kusema Maoria warudi kwao, tunagawanya nchi. Biashara mingi, moli mingi ni za Maoria hapa Nairobi. Tupige siasa tukijua Muislamu akisikia atafili ya kwamba Wakristo pia wanawapenda. Kura ya Waislamu ni mingi sana.
Na wameandika Wakenya, msisahau hiyo.
Kura ya Waislamu ni mingi hapa Kenya. Ndio unaona Raila Odinga anaendanga Mombasa, anafanya mikutano na Waislamu. Na raundi hii tumesema pia Muislamu akuwe kwa ballot 2027. Kwa sababu Waislamu pia wanapiga kura wenye Mkristo anapiga.
Lakini sikuwe Duale. Lakini sikuwe Duale.
Tunasema Ali Hassan Joho, mimi kama Nuru Okanga nitakusupport 100%.
Isikuwe Duale.
Usimame usisimame, mimi nitakuunga mkono, kwa sababu pia nyinyi Maoria tunawatambua.
Okanga isikuwe Duale.
Wananyamaza.
Isikuwe Duale.
Kuchapa kofi wewe.
Isikuwe Duale.
Toa hapa pombe.
Isikuwe Duale. Isikuwe Duale. Isikuwe Duale. Ni Ali Hassan Joho. Isikuwe Duale.
Mtu anakuanga hapo. Huyu mtu unakuanga na kichwa mzuri wewe.
Iliharibika kitabu.
So mimi kama timu Ali Hassan Joho, mimi nataka niambie Ali Hassan Joho, saa hii bado tuko tunajipanga. Timu Oparanya jipange. Timu Ali Hassan Joho sisi tuko tayari kukumbana na mtu yoyote ambaye anakuja. Na election si uadui. Mimi kusapoti Ali Hassan Joho sijakuwa adui wa Western. Mimi bado ni Mluya. Mwingine alisema hapa ya kwamba ati venye na support Ali Hassan Joho, Oparanya atafanya nikose kiti ya Kholera Ward. Nataka niwaeleze na nielezee Kenya mzima. Saa hii Babu Owino nani, PK Salasya, PK Honorable PK Salasya angekuwa mbunge wa ODM, lakini kwa sababu alienda kupewa ticket Oparanya akamnyima, akaenda kwa DAP. Leo hii babu PK Salasya ni mbunge. Oparanya hana uwezo ya kukataza watu wa Kholera wote wasinipigie kura. Mimi nawaambia na niambie watu wa Oparanya wajue, na ninawaeleza mimi ni mtu wa Ali Hassan Joho bila kubembeleza, na naongeanga mchana. Wewe ukingojea tu Oparanya ataenda akataze watu wa Kholera wote wasinipigie kura, uko kwa choo.
Wa Kholera Ward ndio ataamua, kwa sababu Oparanya angekuwa anaamua ni nani anakuwa mtu mwenye alisimamisha Mumias East angepata hiyo kiti ya MP, alikuwa namba 5. So msinisumbue ati kwa sababu Oparanya napinga Oparanya, ati Oparanya atafanya nikose kuwa MCA. My friend, siasa ni kukabiliana. Mimi nimesema niko upande wa Ali Hassan Joho, niko upande wa Babu Owino, niko upande wa Olekina Ledama, kijana ambaye ameriski maisha yake kwenda kupiga kipara ya Chebukati.
Na Zamzam.
So wale watu wako timu ingine, kuweni wapole, kuweni wapole, uzeni manifesto ya Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sisi kama timu Oparanya, timu Ali Hassan Joho tuko sawa, na nyinyi kama timu Oparanya mjipange, muache kelele, kwa sababu kampeni ndio inataka kuanza.
Sasa tuko sawa na Simba Arati pia tuko sawa. Sawa.
Mtatoa ulimi nje, mtatoa ulimi.
Ah, Vijana wadogo hatutoi.
Kama ulimi mtatoa.
Hatutoi.
Nyinyi ni wazee, hata nani mwenyewe ni mzee.
Mzee ni Ngoja.
Oparanya ni mzee, Oparanya ni mzee.
Kwani
Ukishafikisha 70 years wewe ni mzee.
Baba ako na 90.
So mimi nasema raundi hii wazee wakae kando, wapeane advice kwa vijana.
Na bado striker matatu.
Wazee wapeane.